Watoto wawili hawa nyumba yao ilizingirwa na maji. Bahati mbaya, mama wakati anatoka nje, yeye akawahi kushika mti, lakini watoto hawakuweza kushika mti wowote, wakasombwa na maji. Mwili wa mtoto mmoja tumeupata na umezikwa jana, na mtu mzima aliyefariki naye mwili wake tuliupata umezikwa jana. Bado tunaendelea kutafuta mwili wa mtoto mwingine ambaye inasemekana amesombwa kwenda mbali zaidi. Lakini juzi nilitembelea maeneo ya Tungamalenga na mpaka karibu na Msembe, na jana nimetembelea maeneo ya Pawaga. Hali sio nzuri, hali ya mvua ni mbaya sana, maeneo yote yamekuwa oevu. Kwa mfano, jana gari langu lilikwama kabisa, lilitumbukia kwenye eneo ambalo tulidhani ni kavu, kumbe ni eneo oevu. Nusu ya gari ilikuwa chini, ilibidi liondolewe kwa excavator. Tulitafuta excavator pale likaweza kuiondoa gari, kuibeba, kuitoa kwenye eneo husika na kuliweka pembeni kwenye eneo lingine. Kwa hiyo hali katika maeneo yote. Kwa upande wa taarifa za haraka na kule Msembe ambazo zimebomoka kabisa, lakini upande wa Idodi wa tarafa ya au Pawaga ni 41, upande wa Idodi ni 21 ambazo ni nyumba ambazo hazina hali nzuri mpaka sasa. Na wananchi, bahati nzuri ni washukuru wenye viti wa vijiji wamewaunganisha wananchi wao, wanakaa kwenye nyumba za watu wengine, lakini hali ya maisha sio nzuri. Na upande wa barabara, mpaka sasa barabara ya kutuunganisha na Ruaha National Park kupitia Msembe Tungamalenga, hali sio nzuri, barabara ile haipitiki. Kwa ukitaka kwenda Ruaha National Park bora upitie hapa Mloa ukatize uende kwa kuzunguka. Kwa hiyo bado tuna changamoto ya barabara, na daraja la Nzii ambalo linaunganisha liko katika hali mbaya, lakini watu wa TANROADS wameshafika pale wanalifanyia kazi. Na kuelekea Pawaga, barabara ya Magozi, eneo la Magozi pale kwenye drift pamekatika kabisa. Basi mbili zimekwama. La kwanza tulilitoa lilikuwa Florida la kwanza, Florida la pili nao likaja likakwama pale pale, lakini Florida la pili nadhani itakuwa limeondolewa asubuhi hii. Lile la kwanza tuliliondoa mapema kidogo, tuliweza kulifikisha ili liweze kufika kwenye safari yake ya mwisho. Kwa hiyo niwaombe Wanairinga, hali sio shwari na hizi ni mvua za mwanzo. Mwezi wa pili ndio tunakuwa na mvua nyingi zaidi. Kwa hiyo niombe wawe makini, waanze kukaa kwenye vilindi vya juu, wale ambao wanajua kabisa wanazingirwa. Na nimetoa marufuku kwa wakulima wa mpunga wasikae tena kwenye maeneo ya mpunga kwa sasa kulindia mpunga wao, waondoke haraka kwa sababu maji yashafika magotini, waondoke. Maji yanayokuja mengine ni mengi zaidi. Gereza letu la Pawaga limezingirwa na maji mpaka hivi sasa tunavyosema, hali sio nzuri. Tunaangalia, tulikuwa tunapima leo na kesho, kama bado tutaendelea kuwa na hali hiyo, itatulazimu kuhamisha wafungwa kuwaleta mjini kama kutahitajika. Lakini maji yakiendelea kupungua, bahati mbaya gereza maji yanatoka upande wa kaskazini na kusini yanaenda kukutania pale gerezani. Kwa hiyo kuna tatizo kubwa sana kwenye gereza letu la Pawaga. Ni hayo tu nitaka kuongea na waandishi.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.